Crazy Rocket now available on PMBet.
Niliposimama hivi sasa ni kwenye ardhi ya Kongwa katika jiji la Dodoma, na hapa ni nyumbani kwa marehemu hayati Job Yusino Ndugai ambaye alifariki Agasti 6 ya mwaka 2025. Yapo mengi sana yanazungumzwa, zipo taarifa nyingi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini PMTV tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa ili kukuletea taarifa zenye ukweli na uhakika. Huyu hapa shemeji anazungumza, shemeji wa marehemu anazungumza kulingana na vile ambavyo vinazungumzwa kwenye mitandao. Lakini vipi kuhusu maandalizi mpaka hivi sasa yamefikia wapi?
Mimi naitwa Peter Joel Maseneje, ni shemeji yake na marehemu. Mimi nimeoa dada yake. Tuko hapa msibani, tuna majonzi makubwa kuondokewa na kwanza mbunge wetu, alafu na ni shemeji yangu. Yeye tunamfahamu toka siku nyingi, ni mtu wa watu kwa kweli. Kongwa yote, Dodoma yote, tuseme hata Tanzania nzima na Afrika imetikisika kwa kifo cha Mheshimiwa Ndugai kwa sababu ya mema yale alikuwa anayafanya. Kwa sababu yeye makanisani yupo kwenye michango mingi tu ya watu, watoto yatima na maendeleo hasa ya Kongwa yote hii. Kwa hiyo tuko hapa ndio nyumbani kwake tukiwa tunasubiri kesho wataleta mwili, halafu watauaga pale stendi ya mabasi Kongwa, na kutoka hapo maiti wataileta hapa nyumbani. Baada ya hapo Jumatatu tutakwenda kanisani. Tukitoka kanisani tutakuwa tunaelekea Mandumba kwa ajili ya kuweka mwili wake kwenye kaburi lake.
Wewe ni mzee, tukiachana kwamba Ndugai ni ndugu yako, lakini kiumri umeshuhudia vitu vingi kwa vya Watanzania ama vya taifa la Tanzania. Ipo kasumba ambayo imeibuka hivi sasa na watu wengi wakiwa wanailalamikia sana kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo unatokea msiba, watu wengi wakizungumza tofauti baada ya mtu kutangulia mbele za haki. Kulingana na mila lakini desturi zetu kama Watanzania, hili unalizungumziaje?
Sasa hivi kwa kweli mambo yamegeuka, kwa sababu vijana sasa hivi kama wana vita na wazee, kwa sababu hawajui kwamba wazee ndio waanzilishi. Kwa hiyo vijana hawapendi kwamba wazee tuwape ushauri, wanataka wajitegemee wao wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana unaona hali si nzuri kila sehemu utakapokwenda.
Poleni sana na msiba.
Nashukuru, asante.
Swali la mwisho, tunatamani kufahamu, kulikuwa na sintofahamu inazungumzwa sana kwenye mitandao kwamba atazikwa huku, atazikwa huku, marehemu atazikwa pale ambapo ni pembeni na mama yake kama alivyoomba mwenyewe, ama mpaka sasa utaratibu upoje?
Ni sawa, kulikuwa na mvutano kwa sababu kwenye msiba ukishatokea kunakuwa na mvutano, lakini hiyo ilikuwa na wahusu wale ndugu zake wa ndani. Sasa mimi kama shemeji yake sina chochote cha kuongea.
Asante sana.
Nashukuru.